Acha nikwambie, unajaribu kujamia nani?
Mzae.
Musilete ujinga hapa.
Unajaribu kujamia nani?
Ai,
Eh?
Mzee hapa ni umekula nini mzae?
Vitu zangu utarudisha. Vitu zangu utarudisha.
usilete ujinga hapa.
Vitu zangu utarudisha.
Chukua hata hii kijana yako mnakaa kama yeye, muende kule mnaenda, kuna kitu mtapata hapa.
Wewe vitu zangu utarudisha.
We msipigane.
Eh, vitu zangu utarudisha. Mimi usiniletee ujinga mimi. Wewe unafikiria niko
Unasema kijana yako after
Chukua
na
kunidanganya hii miaka yote.
yeye
juu yako?
Unasema kijana yako na umenidanganya hii miaka yote.
muende ima. Mtoto ya nyoka ni nyoka, bebaneni
Wewe
Nipe haki yangu mimi niende.
mtoke hapa.
Ngoja, we, kaa chini.
Msilete upusi hapa.
wewe
Kaa chini.
Wewe si nyoka wewe mzae.
Simnipe haki yangu mimi niende. Hii vita Eh.
Msilete upusi hapa. Ungekuwa kijana una akili.
utaangusha wewe.
Mimi sina mambo mingi. Mimi nipe tu pesa yangu niende.
Hii kijana yangu angekuwa na akili ile niko nayo angelala na mama yake.
Wewe ngoja.
Eh, na wewe pia una akili.
Wewe ngoja.
Wewe ni mama useless, unalala na kijana yako
Wewe you are the worst person.
Mzae,
bure kabisa.
Stupid woman.
sasa si ulikuwa ombe
Man.
Mafia kuku. Mnakuja kuniambia niombe msamaha, mimi ni mtoto.
Usijaribu kunitusi, usijaribu kunitusi wewe, usijaribu kunitusi.
Kwenda kabisa.
Time yote unaweza acha nilale na mamangu. Na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
bro. Bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanatu record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama amelala na yeye, hiyo time alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa, Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na
Sasa fanya hivi Naomi.
Kasha.
mtoto.
Hello guys, manza welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. So guys, unajua baba ya Frank amesema kuna kitu nataka kusema hapa hivi, aseme ukweli alafu na aombe msamaha. Unaelewa? Yeah, so na mimi nilikuwa nataka tu akwe open up, aseme kila kitu venye iko badala ya mambo mingi, watu wa solve maneno, familia iendelee, si ndio? Yeah, so hebu nataka sasa useme kuna kitu nilikuwa nataka kuambia huyu, sijui ni nini hiyo. Tusikie sisi wote mpaka mtoto wake akiwa, mpaka ule akiwa hapa.
Asante sana, asante sana. Nashukuru sana kunipa nafasi ingine. Tumeongea mambo mengi, sukari imepanda ikishuka, lakini pia mmejua na hata familia yangu sasa wamejua ule mtu anatugawa, wanajua. Sitaki kutaja, nikitaja tutaanza kusema tunarudia maneno mahali tulitoka, lakini unajua wazungu wanasemaga a wise person changes his mind. Na sisi kimila yetu, mimi Mwangi ninasema kuteleza si kuanguka, na hata ukianguka unasimama, unajikokota, unaendelea na unajikung'uta, unatoa vumbi, alafu unaendelea. Naomi mke wangu, naomba, unajua kimila yetu, mimi kama Mwangi siwezi kupiga magoti kama, lakini ndani ya roho nimepiga magoti. Naomba tu unisamehe kwa sababu Mungu ametuunganisha, tumepata Frank. Frank sasa ni mtu mzima ili tuendelee na maisha. Mi naomba tu Roho wa Mungu aingie kwa moyo wako, munisamehe ili tuanze maisha upya.
So ni ukweli wewe ndio ulipanga hiyo deal.
Unajua mwanaume ni kutafuta, na niliona huyu mama alipopotea ng'ambo, naona unataka kurudisha maneno nyuma, nikaona lazima tutafute vile tutapata usaidizi ili kijana yangu pia akuwe kama vijana wengine wa kawaida, maisha yake ikuwe mzuri, kwa sababu kwa kichwa changu nilikuwa najua mama yake anapata pesa lakini hatuzioni. Ndio nikaongea na huyu ndugu yangu nikifikiria sisi ni damu moja, atafunga mdomo naye, kumbe nilikuwa nimefikiria kivingine. Ndiye akafungua mdomo akapayuka, mambo ikaharibika. Naomba Mungu anisamehe.
Nimekusikia. Lakini number one, I'm not your wife. And number two, I can never be your wife. And number three, I'll never be your wife. Sawa sawa. So kukusamehea, I don't know. Hiyo nimeachia Mungu because you are an evil, evil man. You are evil than the devil himself. So story ya msamaha yako kaa nayo. Sitaki. I can't forgive you.
Omba na kijana yako pia msamaha.
Frank, wewe ni kijana yangu na unajua vizuri sana, tumekaa na wewe vizuri, lakini unajua saa ingine pia unaweza zaliwa upande mbaya ama uzaliwe upande mzuri, na mzazi wako anaweza kuruka vile unasikia mama yako ameanza kuropoka, na sisi tunafikiria maneno imeisha. Naomba tu usichukue tabia kama yake. Wewe ni kijana yangu na mali yangu yote, mama, mali yangu yote ni wewe nitawachia.
Wewe jitetee bila kuweka jina yangu hapo. Mali yako gani exactly? Mali yako gani?
Niko na mali, kizungu nasema
I want my properties back and I'm telling you a lot of times. Sijui ni masikio yako iko na shida ama?
Nimesema everything that belongs to me, my properties. You know the kind of life you're living, it's because of me. I want everything back. Everything from one to, I don't know, from zero to whatever thing you are having. The only thing you're going to come out of with that in that house with ni tunguo twako tule tubaya. Kwa sababu I believe even the suits or anything that you have valuable ni yangu. So tuache kusumbuana. Hivyo tu.
Mimi nasema hivi. Unajua saa ingine unasukumwaga hata kama ulikuwa mpole unapasuka. Sitaki kizungu mingi kwa sababu kizungu mingi naletaka kizunguzungu. Na huyu mama amekaa ng'ambo ameongea kizungu mingi, unaona ako na kizunguzungu.
Mzae, mambo yote mimi sijasikia msamaha malumomba. Mimi nasikia tu huyu anaongea kizungu, huyu anataka mali. Mimi sijasikia msamaha yote imepewa mtu yoyote, imeombwa mtu yoyote. Nyinyi mnasema tu mali.
She's just a pretender.
Nani anapewa mali, nani anachukua nini, nani ana sijasikia msamaha yote mahali popote. Hapa Msafiri, wewe umesikia msamaha mali?
Mi naona mnaanza kunipeleka mahali sitaki kufika.
Amesema amepiga magoti kwa roho.
Na unajua mimi,
Hiyo sasa hiyo ni nini? If you want to apologize, humble yourself.
Unaona ndugu yangu? Ndugu yangu anataka msamaha. Hawezi omba msamaha. Ndugu yangu ako na kiburi. Hii kiburi ndio ilifanya akakula pesa peke yake. Hii kiburi hii.
Enyewe
Hii si unaiona hii kiburi yako nayo hii?
George anasema ukweli pia.
Hawezi.
Hata kama hakusema eti huyu hakuambia huyu mapema, mbona mzae basi hiyo pesa yote ulikuwa nayo hukuwa isaidia kijana yako.
Na kiburi sana.
Sasa unasema eti umeandika will eti yeye ndio utaachia mali. Na sasa atakula nini sasa?
unajua mnauliza maswali ingine iko na majibu. Huyu ndugu yangu niliwaambia pale na sitaki kurudia, wacha ikae hivyo. Anasema niko na kiburi na mimi ndio nimelea yeye. Sasa ningekuwa na kiburi ungekuwa na mdomo mrefu hiyo unayo saa hii. Mimi nimesema maneno nikasema tumia tu matamshi ingine tukuteleza si kuanguka. Kwa hivyo si kuanguka. Nimeamuka na nasema maisha endelee. Mumesikia huyu mama
So unataka huyu akue bibi yako ama unataka aje?
alikuwa bibi yangu, si ati akue. Alikuwa bibi yangu na bado ni bibi yangu unless yeye mwenyewe arukeruke vile anarukaruka hivi.
Si uko na bibi?
Nani? Nani akwa bibi yako? Are you mad or something? Hebu niangalie na ujiangalie, mimi ni kwa bibi yako? God forbid, never. Never ever.
Unajua mimi ni mzee na wazee wanakuwaga na hekima.
Jua mama ndio hawana hekima.
Sababu akili ni ya shule na huyu mama ako na akili, hana hekima, ako na akili.
Niko na zote, trust you me.
Na watu wanasemaga kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Mwiko ilipovunjika ikienda ng'ambo, mwiko ingine ikapatikana na ugali ikaendelea kupikwa.
Ukanunua ingine.
Na mimi vile mnanisukuma, na mimi mnanijua vizuri sana, mnajua Mwangi akuagi na abautan, mbele ni mbele.
Sasa si uendelee kukaa na hiyo mwiko.
Mtaniambia vile mnataka, na hata hii maneno mnaleta yote, muko kwangu na mnaleta mdomo mrefu na muko kwangu.
Wacha nikwambie, hiyo mdomo yako hiyo. Let me ngoja wewe, wacha nikwambie, property zangu utarudisha.
Kwani hapa ni kwenyu? Kwenda huko hapana.
Unarudisha, wacha nikwambie, unajaribu kujamia nani?
Mzae.
Msilete ujinga hapa.
Unajaribu kujamia nani?
Ai.
Mzae hapa ni umekula nini mzae?
Vitu zangu utarudisha. Vitu zangu utarudisha.
Usilete ujinga hapa.
Vitu zangu utarudisha.
Chukua hata hii kijana yako mnakaa kama yeye, muende kule mnaenda, kuna kitu mtapata hapa.
Wewe kwani vitu zangu utarudisha.
We msipigane.
Vitu zangu utarudisha. Mimi usiniletee ujinga. Wewe unafikiria niko na
Unasema kijana yako after kunidanganya hii miaka yote.
Chukua yeye, muende ima.
yako?
Unasema kijana yako na umenidanganya hii miaka yote.
Mtoto ya nyoka ni nyoka,
Wewe
Mnipe haki yangu mimi
bebaneni mtoke hapa.
Wewe si ni nyoka pia wewe.
Ngoja, ah,
niende basi. Mnipe haki yangu
Msilete upusi hapa.
we, kaa chini,
wewe wewe.
Wewe si nyoka.
kaa chini.
Wewe si nyoka wewe mzae.
Simnipe haki yangu mimi niende. Hii vita
Msilete upusi hapa.
Huyu pia.
Mnajiunga na mtu wazimu hapa ndio mnakuja kunipigia kelele kwangu.
Ngoja.
Hata kama ni wazimu mbona uongee hivyo vile unaongea?
Tokeni nje ama niite polisi sahi.
Wewe unaongea aje?
Nipe haki yangu niende. Mimi sitaki mambo mingi.
Kwendeni.
Nipe tu haki yangu mimi niende.
Wewe unaongea aje unasema ati mtoto ya nyoka ni nyoka?
Ai.
Wewe unaongea aje?
Tafuteni mtu ya kutisha hapa. Hapana mimi.
Property zangu unirudishie.
Wewe unatishia nani?
Hakuna kitu mtapata hapa. Hakuna.
Utarudisha, utarudisha.
Wewe unatishia nani?
Wewe ulinipatia pesa ya boyfriend ama ya mama yako?
Wewe
Na pesa ni ya nani? Ni yako ama ni yangu mimi mwenye nilikupea? Unasema ati utarudisha,
Kuna pesa ulinipatia.
unatumia mtoto wangu aje?
unasema ati nini?
Si umekuwa ukitumia mtoto wangu?
Wewe ni girlfriend ama ni mama?
I don't know whatever I want.
Angalia kwenda.
M-Pesa tu mimi niende.
Bro, wacha.
Mimi nataka tu M-Pesa.
Mashetani sitaki kuona.
Property yangu utarudisha.
Tulia tu, tulia tu.
Nisikie M-Pesa ikiingia mimi niende.
Wacha hawa wasolve mambo yao.
Msiniletee mapepo ndogo ndogo
Hii mambo
Property yangu
hapa.
haijanifurahisha sana.
utarudisha.
Mzae.
Property yangu utarudisha.
Haijanifurahisha.
Hakuna kitu mtatoka nayo hapa. Mwende wote.
Msafiri, hebu mwambie arudishe vitu zangu.
Ati hakuna kitu. Hiyo pesa umetengeneza nayo ni yako.
Hii ni ya huyu bibi yako hapa.
Aya, niza. Mzae.
Ndiye atakula hiyo
Ati ni ya nani? Ati ni ya nani?
Hii mambo
pesa yote.
Ati ni ya nani?
hata sitaki kusikia tena.
Hata jina yake ndio iko kwa makaratasi.
Hey. Wewe, wewe,
Jina iko kwa makaratasi.
Nimekaa na kijana
wewe, wacha nikwambie
Na hiyo maneno
wako miaka kaa 3. Nipe basi hiyo pesa rent.
utarudisha.
unakaa naye na ni pesa ya
Rent, si umesema
Baba mjinga sana.
girlfriend yake ndio ulikuwa unakula.
ni mimi ninalipa rent. Mimi sijakula hata shilingi.
Ulikuwa unakula pesa ya girlfriend yake.
Vitu zangu unarudisha.
Iko wapi hiyo pesa nimekula?
Si wewe ndio uliunganisha hiyo maneno.
Vitu zangu, wacha kupoint.
Hakuna pesa nimekula.
Vitu zangu unarudisha wewe.
Unalipwa mara mbili, ingine unaweka kwa mfuko, alafu unakuja hapa tukupatie ya tatu.
Mimi nipe pesa yangu nikule. Nipe pia mimi nikule.
Kwenda huko.
Nataka pia nisikie vizuri kama wewe.
Hii timu yote hii watu wote ni moja.
Ona huyu anainua inua mkono hapa akisema sitarudisha.
Pia mimi nataka kusikia vizuri
Hii watu wote
Na mimi ndo
kama wewe.
ni moja.
Tulia,
nimekupea pesa.
Pesa urudishe hivyo tu.
tulia, tulia.
Ulipata pesa ya girlfriend ama ya mama yako?
Ni yako, nani
Property zangu urudishe.
We pia huna akili, unaenda kulala na mama
amekupea?
Usijaribu
yako alafu
Na wewe mwenye uko na
kutukana mtoto wangu,
unakuja
akili, wewe mwenye uliniweka.
usijaribu kutukana mtoto wangu.
msilete hapa pusi.
Wewe tutakushikisha wewe.
Mtu mjinga sana. Hauna akili wewe.
Mzee bro, tulia.
Na tutajua nani alikupea hiyo mali.
Unajua mzae, hiyo sasa ni kuomba msamaha.
Wewe ngoja.
Hiyo ndio naomba msamaha.
Anakuja kunitisha tisha hapa namna gani? Mimi Mwangi nilizaliwa jana.
Is it a must? Ni lazima turudiane na wewe. Kwani unasikia
Ngoja mzae.
Nilizaliwa jana, mimi
uchungu?
Wewe
ni mtoto.
Unasikia uchungu?
Mwangi na una hata shamba, shamba ni ya kijana wako na unasema mimi Mwangi.
Shamba gani ulikuwa ikinunuliwa? Hiyo shamba ni ya huyu bibi.
Mwangalie, look at him, look at him.
Mimi nakwambia hii nyumba Mwangi
Shamba ni ya huyu bibi.
Urudishe, urudishe.
tutajua nani ni Mwangi. Hii huku tutajua Mwangi ni nani.
Utarudisha.
Na tutajua boyfriend na girlfriend
Tutajua.
Utarudisha,
ni nani.
Nakwambia tutajua Mwangi ni nani.
utarudisha.
Ungekuwa kijana una akili.
Utarudisha wewe.
Mimi sina mambo mingi. Mimi nipe tu pesa yangu niende.
Hii kijana yangu angekuwa na akili ile niko nayo angelala na mama yake.
Wewe ngoja.
Na wewe pia una akili.
Wewe ngoja.
Wewe ni mama useless, unalala na kijana yako.
Wewe you are the worst person.
Ah, mzae, sasa si ilikuwa ombe
Bure kabisa.
Stupid woman, man.
mzae.
Mafia kuku. Mnakuja kunienda niombe msamaha, mimi ni mtoto.
Usijaribu kunitusi, usijaribu kunitusi wewe, usijaribu kunitusi.
Kwenda kabisa.
Sasa si wewe ndio umeomba.
You're very stupid.
Endeni mjipange huko, mkuje kama mmejipanga.
Hauna akili wewe.
Wewe ni mwanaume wa wapi wewe?
Hamuna mpango. Rudi Amerika huko, huko mnatishaga wanaume.
Kukula kula pesa za mwanamke. Be a man, go look for money and build your own house.
Niko na bibi hapa ananiheshimu, ananitaka my dear babe.
Na mbona hajakutafutia hiyo pesa?
We hata hujui babe ni nini?
Mbona unamweka kwa nyumba yenye umetengeneza na pesa zangu?
Kwenda kabisa. Toeni watu hapa.
Mwangalie. Wewe kwenda wewe.
Hii boma tutavunja.
Uvunja kwa nani?
Hey, tutavunja.
Kwa Mwangi. Kwa Mwangi.
Kwako ni kwa ile nyumba ya mabati.
Unasema kwa Mwangi.
Kwa huyo Mwangi.
Unaona ile nyumba ya mabati? Hapo
Tutavunja
Bati gani?
ndio kwako.
baba.
Tutaweka akili kwa hii kichwa yako wewe.
Hapa sio kwako.
Ngoja.
Hapa sio kwako.
Mnani ati mjiunge.
Wewe bro, unajua kwake? Unajua mahali anaishi?
Kwake ni ile nyumba ya mabati ile yenye
Hii yenye mahali anaishi sasa hivi na ni mbali. Unajua huko?
pale anaishi najua vizuri sana. Sina kwambia uko lazima
Si hata mimi
Bro
upime bed.
najua pesa yenye nimempea nimejenga, mimi najua hapo.
Tutakuja huko bado.
Sana.
Nani atawafungulia?
Tutakuja.
Wewe unajua ile security niliweka huko
Tutapanda gate kwani?
Tutakuja.
juzi.
Na pesa ya nani?
Kwani ni wapi tuwezi ingia?
Si unaona pesa anakula pesa
Unajua security niliweka huko juzi.
Ai.
za kijana wake. Na mimi ndio ninakaa na kijana wake.
Kama
Si ameweka paka security na huwezi lipa rent.
Wewe ambia kijana wangu aache kulala na mama yake, unakuja kutoa mdomo hapa pa, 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 kama karatasi ya
Makosa yote ni ya
Kama wewe
moto.
nani? Si ni ya wewe.
ungenipatia namba wangelala pamoja.
Wewe una baadaye unganisha watu kiuzuri na unaona wewe ni shetani, hata
Wewe uoni makosa zako wewe.
Hii
toka kabisa.
Wewe uoni makosa zako wewe.
shida yote ni wewe ulinipea hii namba ukaniambia unataka hii shida yote
Ni wewe.
Ungekuwa uongee hapa
Wewe
ni yako.
we mama, kama ungekuwa na akili
kutoka wewe.
mzae.
ungekuwa uongei.
Mzae.
Siwezi ongea. We.
Chafue mtoto yako, mharibie mtoto wako maisha.
Usinilete upuzi.
Ngoja.
Kwenda kabisa.
Mzae.
Watu wananichezea chezea hapa. Mnafikiri nilizaliwa jana kama nyinyi? Tutoe vitambulisho hapa tuone nani yako na miaka mingi.
Mzae. Mzae, familia haisolvingi hivyo mambo.
Kwani miaka ni nini? Hii miaka yako ni nyingi lakini akili hakuna.
Mzae, familia isolve mambo hivyo, si ndio?
Na mama mdomo mrefu kama huyu.
Aya.
Usinilete upuzi.
Nyamaza. Sawa. Bro, huyu alikuwa promise anakupea nini?
Huyu ilikuwa pesa tunagawana.
Aha. So, kuna pesa yako ngapi?
Pesa ikikuja ako na pesa yangu mingi sana. Sasa sijui amekuwa akitumia pesa ngapi.
Sasa kenye utafanya bro, kenye utafanya sasa, hiyo itabidi uachane nayo.
Hiyo pesa yote ametumiwa.
Juu unajua pia wewe tunakuwekea makosa huku sema huyu ni mama yake bro.
Lakini sasa kwa nini mimi ndio ninateseka?
So urudi chafue jamii yangu alafu kuja hapa tunataka pesa.
Nachafua jamii yako na unaishi kwa nyumba kuu.
Kwenda kabisa.
Pale unaishi sasa nani anachafua hiyo jamii?
Kwenda huko.
Si kijana wako umemleta kwangu.
Pesa mimi nimeleta ndo mnasema huyu alifaa kupewa nini?
Mbona hujasaidia kijana yako?
Huyu alifaa
Mbona
Mbona ulinitupia
kupewa nini?
Si
hujasaidia kijana?
kijana wako
Pesa mimi nimeleta.
aliharibiwa kichwa na ika mtu.
Na pesa mbona basi wewe ulichukua pesa, ungeacha pia pesa mimi nikule.
Anasikia hii mtu kuliko baba yake. Kwenda kabisa.
Ananisikiza mimi na pesa ni wewe analetea.
Alikuwa na support.
Ah, wapi? Si ndio maana ninasikia vibaya kwa sababu hakuna hata shilingi alikuwa anatoa.
Pesa zote nikupelekea huyo stupid woman mwako na yeye.
Fisi hata akishiba hawezi kukubali huyu.
Hakuna hata shilingi alikuwa anatoa.
Wewe ndiye si fisi, wewe ndiye fisi mkubwa.
Hujakula pesa yangu tangu uzaliwe?
Wapi?
Hujakula?
Wapi?
Nani amekulea?
Mtu alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati nimekula pesa yake wapi?
Kwenda huko takataka.
Bro.
Bana, hakuna mtu niko naye hapa. Mimi niko peke yangu.
Bro.
Mungu anisaidie.
Uko peke yako kwa sababu that is what you wanted.
Mungu anisaidie.
If at all Msafiri huyu angekuwa mtu mzuri wakati haku ni block, si ningekuwa namtumia pesa?
Mimi ni mtu mzuri. Kwani wewe bibi mwingine alikubali namna gani kama mimi ni mtu mbaya?
Sasa tungekuwa na yeye.
Si ni pesa, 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 pesa ya kijana wako ndio imekufanya akakukubali.
Usiniletee mashetani hapa. Pesa ya kijana,
Exactly.
Angekuwa alikuacha kitambo.
pesa ya girlfriend.
Angekuwa alikuacha kitambo. Wewe ni hakuna kitu hapa.
Ah, mimi ni watu wa kuacha. Wewe mbona huna bibi? Unachukua kijana wangu ndio unakaa naye. Kwani ni bibi yako?
Si ndio ulileta kijana wako nikae naye?
Ni bibi yako.
Ndio ukule tu pesa na mwanamke mwingine hapo.
Kwenda huko, usiniletee upusi hapa.
Mimi hii story yote mnapiga hai make sense. All I want is my properties.
Wewe usiongee hapa, sio Amerika.
Nataka properties zangu.
Kwenda huko.
Hivyo tu uona free nilikuwa naenda huko kuteseka teseka juu yako.
Mabati gani ulinunua? Ati alinunua mabati.
Mwangalie mabati gani?
Mabati ulinunua ngapi?
Mabati gani?
Sina sikio usema nataka mabati zako.
Mie properties. Do you know the word properties?
Mzae.
Wewe, go to school and learn.
Huyu alikuwa anakupea pesa yote, si ndio? Haya, bro, ya girlfriend yake mwenye ni mama yake sasa.
Ya girlfriend yake. Sio mama yake, ya girlfriend.
Sasa bro, wewe kuna pesa ulikuwa unabaki nayo?
Pesa nilikuwa nabaki nayo ni kidogo ya kujieka mimi kama mtu, ya kukula, kununua manguo, hiyo ndo nilikuwa najieka.
But so hauna keja yako.
Mimi sina kwangu, pesa nilikuwa nampea atumie kujenga ndio atujengee sisi.
Na nani analipa rent mahali unaishi?
Anko yangu ndo nalipa rent mali naishi. Namsaidianga hapa kidogo,
Na hiyo pesa anatoa wapi?
Si ni kazi yenye ninafanya.
kidogo, kidogo hapa na pale. Anko yangu
Kazi gani?
You can't even support your family, seriously.
Wewe unataka kujua ya nini? Wewe unafanya kazi gani?
Unajua hakunaga mwizi na mtu ya kuangalia, wote ni wezi. Na ndio hii mtu hii.
Leader wawezi ni nani wewe?
Wewe ndio mwizi namba 1.
Na wewe namba ngapi?
So ni ukweli wewe ndio ulichora hii deal yote.
Unaletea upusi hapa. No, wasinitishe tishe hapa. Whether kuna ukweli or not, sitaki kutishwa kwangu.
usiongee hivyo vile unaongea mambo ya kutishiwa.
Kutishwa ndio sitaki.
Hii makosa umefanya ni kubwa.
Unaongea na pesa za wenyewe.
Unasema usitishiwe aje?
Mnanipimia maisha.
Ungekuwa unajipiga kifua na pesa zako.
Kwenda huko.
Tutakupimia maisha because you don't even have a life, by the way.
Usinipimie hata hewa hapa. Hapa ni kwangu.
So uko na bibi ako kwa nyumba.
Niko na bibi. Yes. Na ako na adabu kushinda huyu.
Mimi nakuwa na adabu unipeleke wapi?
Bibi mrefu kama huyu anaweza kukaa na mdomo mrefu, anaweza kukaa na mwanaume gani kwa nyumba?
Sasa mimi kenye nashindwa ni huku huku na support kijana yako.
Amechanganya kijana wangu mpaka kijana wangu anakaa kama anko yake. Si unaona hapa kuna tuvitu.
No, the fault is yours.
Hii watu wote ni birds of the same feathers. Unaona kila mtu akiamka ni papa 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 papa.
Mzee, unaongea mbaya, miaka yako ni mingi, unaongea mbaya sana. Na sifurahi vile unaongea.
Nyinyi ndio mnanisukuma. Mimi nakuaga muungwana, hata watu wanajua hii. Hii area yote watu wanajua mimi ni
Wewe muungwana.
Utafanya ni sawa wewe ni baba yangu bwana.
muungwana.
Oh.
Ndugu yangu huyu ndo anakata nikaa kichwa imeharibika. Hii shida yote ni huyu. Tamaa ya pesa.
Tamaa, imagine.
Tamaa.
Sasa unaona kijana yako amelala na mama yake juu ya tamaa ya pesa.
Kwa sababu ya tamaa yako.
Si tamaa amechukua ya mama yake.
Alafu uko hapa anaongea vile anataka.
Tamaa gani? Tamaa ya kwenda kutafuta pesa.
Mimi niko na tamaa mimi. Ukiniangalia hivi.
Kama nimechukua na mama yangu na wewe ndio tumeishi na wewe miaka yote.
If you were a man enough, ni wewe ungeenda kutafuta pesa, but it's the other way round. How? That means you're not a man enough.
Ulikuwa unatafuta pesa kwa njia mzuri.
Yes, you can go and confirm.
Kwani alikuwa
Hiyo pesa si ndio umejenga
Kama
anafanya kazi.
nayo?
ungelea kijana wako vizuri, angeenda kutafuta wa mama, angetafuta
Sikurukaruka na wasungu huko nje.
Ulikuwa na mimi ndio ujue.
wasichana wa rika yake.
Hata najua kuna watoto wasungu huko. Mbona hakuja nao?
Ulikuwa na mimi ndio ujue. Saizi exactly, thank you George.
Wewe ulikuwa hapo tuliona mtoto mzungu.
Ngoja.
Nilikuambia vizuri sana, kama ungekuwa ulimlea vizuri, angetafuta wa mama, angetafuta wasichana wa rika yake.
Thank you.
Ulikuwa hapo tuliona huyu watoto yake wale wengine uliwaona na unajifanya
Kwa hivyo unajua kuna
Wagani?
mjuaji hapa.
watoto wengine.
Wewe unajifanya
Wagani?
Umejua aje?
Sasa mmegeukana tena.
Si umesema uongeangi na yeye, umejua aje kuna watoto wengine?
kwenda huko.
Sasa mmegeukana.
Umekula pesa alafu unajifanya huyu asikudanganya amekula kitu.
Huyu jamaa anakuaga mkora, huyu anakuaga mkora tu hivyo.
Asinidanganye nyinyi wote mmenidanganya.
Sasa mzae huyu ukitaka huyu akue bibi yako na ashalala na kijana yako, unaona hiyo kitu ita make sense?
Huyu. Kimila yetu haikubariki.
Imagine how.
Hii ni shetani nyeusi kwa bibi wangu wa zamani.
Na mbona ulikuwa unajifanya hapa unaomba msamaha tunaweza taka turudiane? Ndio usirudishe vitu zangu, utazirudisha baba, utazirudisha.
Kwa bibi yangu wa zamani. Na wewe urudishe nguvu yangu ya zamani.
Hehe. Nguvu gani?
Nguvu gani hiyo?
Nguvu gani? Wewe hata kuna kitu unajua kufanya wewe?
Usicheze na mimi. Mimi ni simba.
Don't make me go into details. Usifanye nikuharibie bedroom wewe.
Kwani mtoto atatoka wapi? Unaharibu bedroom gani?
At that time nilikuwa mjinga sana.
Uliwacha hiyo bedroom ikiwa mjinga? Wewe wacha.
I was naive and stupid.
Kwani wewe mama mwingine anakaa wapi? Na unasema ni ujinga.
Hiyo kwa hapo kwa sababu ya pesa zangu.
Hakuna pesa.
Ni kwa sababu ya pesa zangu.
Huyo ananipenda natural, natural.
There's nothing like natural.
Kuna
Na
Let me tell you, wakati nitachukua vitu zangu ndio utajua wewe.
Kama ni national twende kwa nyumba, mrudi naye kwa nyumba ya mabati tuone hiyo national. National.
yule ananipenda hata bila kitu.
Hakuna.
Thank you.
kwani huyu hakuwa anakupenda bila kitu?
Wewe mtu wa pombe.
Huyu aliniwacha kwa sababu alikuwa anafikiria mimi ni hohehahe ati ameongea na Mungu sitapata kitu.
Hakuna kitu huyu.
Na Mungu si alishuka.
Rudi, rudi hiyo nyumba ya mabati, rudi
Mbona unakula pesa yake unatumia kijana yake?
Pesa ya girlfriend ya huyu sio ya mama yake.
huko, rudisha vitu zangu zote. Kiza, rudisha vitu zangu zote.
Ningejua ni yako ningetapika.
Mungu gani alishuka kama ni shetani?
Wow.
Nini shetani? Hakuna Mungu alishuka hapa. Mungu akakwambia kijana wako alale na mama yake.
Ningejua pesa ni ya huyu. Kwani wewe ndio ulikuwa bwana yake kunishinda? Uko na mdomo hapa.
Huyu ndugu yangu huyu.
Wewe kwani uliandikwa lawyer wa huyu?
Huyu ndugu yangu huyu maskini hoe hai.
Kwenda huko.
Kazi tu ni kufikiria venye ataibia watu.
Sasa hii story yote imetokea juu uliruka ndugu yako hukumpea. Sasa unaona mambo imetokea.
Tamaa, kukula peke yako.
Huyu amekula, huyu amekula, ni kushiba ndiye shibi.
Greediness, greediness, selfishness.
Huyu amekula.
Unasikia vile mzee anaongea, baba ya mtu.
Tumbo anapenda tumbo yake kushinda kila kitu.
Unasikia vile anaongea?
Huyu ameshiba.
Ameshiba wapi?
Alikuwa anataka 50-50. Kwani huyu bibi tulikuwa tunashare na wewe?
Si nilikuwa nakaa na kijana wako.
Kwenda huko.
Mbona ungekaa na kijana wako na yeye ndio alikuwa anapata pesa na kutumia yote?
Bro, na wewe ulikuwa aje unadanganywa?
Surikaa na yeye ndio upate uone vile utaniingilia. Nikakaa chonjo. Kama si akili yangu mzuri.
Mzae, tulia, tulia.
Si wewe ndio ulimtuma kwangu?
Tulia bro. Bro, na wewe ulikuwa aje hata unadanganywa unatoa pesa yote kwa baba yako?
Si mambo ya kudanganywa. Mimi pale nilikuwa naishi sikuwa nahitaji mingi. Nilikuwa nampea atujengee sisi.
Kwa sababu ankuwa analipa rent.
Na shamba alinunua, majina ziko ndani nini yake, nyumba mpaka gari.
Sasa atujengee sisi.
Na ule mama mwingine ulikuwa unadhani ni mama yako.
Juu sasa nikuulize Msafiri, mimi nitakaa vizuri na baba yangu ni hoyaye akae vile anakaa tu.
Ni ukweli nayo bro.
Si heri mimi nikae pale ingine na yeye akae vizuri.
Na the reason as why alimtumia, you don't
Kwa hivyo
Juu yeye ni baba yangu.
have feelings by the way.
ulikuwa unakuja kutesa anko yako kwa sababu huku unatoa hata shilingi, anakuja kuletea anko yake badeni yote,
Huyu asiongee. Huyu asiongee.
Anko yangu anaongea anasema nilikuja kumtesa.
Akitumia pesa yake baba yake.
Angesema hivyo nikikuja kuishi na yeye,
Mbona huku unatoa hata shilingi kwa nyumba?
Hii tumbo imejaa pesa ya
Huku unatoa hata shilingi
ingekuwa rahisi sana.
kijana yangu.
kwa nyumba?
Hii tumbo imejaa pesa ya kijana yangu. Naona ako na sauti kubwa
No,
So
hivi.
no, baba ndio unajua mahali pesa iko.
mzae, tufanye hivi. As a parent, what is the solution?
Mimi isipokuwa ni mama naona kichwa yake iko huko. Kama angekuwa mama mzazi kweli na huyu ni kijana yake, hata sauti angekuwa ameweka chini amenyenyekea, aongee tu aseme haya, watu wanakosaga na wanarudiana na wanasameheana na maneno inaisha.
Hapana, hii imepita makosa.
Unaona huyu mzee, nikwambia huyu hawezi kubali.
Hii imepita makosa. Hakuna ya watu wanakosa.
Watasemeana na wameshalala pamoja.
Hii imepita makosa.
Wiki mzima.
Nalalaje na wewe na nimelala na my son?
Wiki mzima.
Seriously, wewe unafikiriaje wewe?
Wewe ndio umetuchanganya.
Sasa nikaa niko na mabwana wawili kwa sababu yako.
Si wewe ndio umetuchanganya.
Wiki mzima. Umesikia amesema alikuwa na kazi mingi sana wiki mzima.
Mama ako na akili si mimi hata nikiangalia picha sasa ndugu yangu hivi najua huyu ni mtoto yangu.
Sasa unajua mtoto akiwa mdogo akiendelea kugrow saa zingine nasikianga sura pia inabadilika, si ndio?
Inabadilika.
Sasa angejua aje?
Ulikuwa umemweka alama hapa na jina.
Damu haibadilikangi.
Damu ilimfuta au ya kudate.
Damu hata ukiangalia picha hivi inakuvuruta, inakuvuruta. Kwani huyu alisomea wapi?
Na sio damu ndio iliwavuta wiki mzima. Hiyo damu tu yenye unasema ndio iliwavuta wiki mzima.
Wakalala pamoja sasa. Hakukuwa anajua.
Kama mama ako na akili, Na si akili ya masomo kama ya huyu, akili ya Mungu ile inaitwa wisdom.
Niko nayo and that is why nimemake pesa yenye umetumia vibaya.
Huyu si wise.
I have wisdom, a lot of wisdom by the way.
So mzae, umesema solution nini? Waende wakae maisha yao.
Kila mtu watoke, waniondokee.
Kila mtu akae maisha yake.
Mimi Mwangi nikae peke yangu ningojee Yesu arudi.
Hiyo Mwangi.
Toka.
Kwa nyumba ya mabati, si kwa hiyo nyumba.
Hiyo Mwangi utajua pia mimi ni Frank Mwangi. Hii nyumba wewe utatoka. Mimi ndo nitabaki hapa.
Unajua mahali anaishi? Unajua mahali anaishi?
Nakosa aje kujua mali ndaishi na mimi ndo nilitoa pesa ijengwe.
So unajua huko. Sasa nikikwambia unipeleke huko naweza twende.
Tuna huko ni kama kwangu.
Ile security iko huko, huwezi ingia bila mimi.
Asi tutajua.
Security my foot.
Security gani?
Si watatunia hiyo security wataniambia.
Twende nitakupeleka, kuna security huko. Hizi ni vitisho baridi.
Hiyo security wataniambia mimi.
Nili enhance
Na gari,
Vitisho
security.
gari inafanya nini?
Zote ziko huko.
baridi.